Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Mjadala wa jinsi ya kujumuisha elimu ya afya ya uzazi na ngono katika mtaala wa elimu umekuwepo Kenya kwa miongo mingi, lakini hadi sasa hapajakuwa na mwafaka wa wadau wote kuhusu namna ya kufanikisha mpango huo, ikizingatiwa kuwa ni swala la kiazi moto kati ya serikali, wanaharakati, wazazi na hata dini tofauti. Sasa mtazamaji, tunaungana na mwanahabari wetu Bridget Ngana akiwa katika mojawapo ya warsha za kuchambua ajenda hiyo jijini Nakuru. Bridget, natumai kwamba siku yako inakuendea vyema sawia na yetu sisi hapa studioni. Nakuru anasemaje kuhusiana na swala hili zima?
Na asante sana Kichuna, na vile ulivyosema swala hili limekuwa likijadiliwa kwa miaka na mikaka, na kufikia sasa bado kuna mtafaruku, kwani shirika za kidini zinasema kuwa haifai. Lakini hapa Nakuru wadau ama wanaharakati wanaoangazia maswala ya afya hasa ya uzazi na maswala pia ya ngono wamesema kuwa tuko na kidonda, na kidonda hiki kinaonekana kutokana na takwimu zilizotoka katika shirika ambalo linasimamia maswala ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na hata ugonjwa huo ukimwi hapa nchini, ikisema kuwa idadi ama kumekuwa na ongezeko ya maambukizi katika wale ambao wako miaka ya kuanzia 15 hadi miaka 25, na hawa ndio vijana ambao ni asilimia kubwa sana hapa nchini, na ni muda mwafaka wa nchi hii kuanza kuangazia, kwani kuna sheria ambazo zimeweza kuwekwa hapa nchini kuangazia masuala hizi, na sheria hizi pia zinaangazia jinsi masomo haya yanafaa kufanywa ama kuafikiwa katika shule. Na hii hapa usemi wa wanaharakati hawa kuhusu jinsi tunaweza angazia kuhusishwa kwa masomo ya ngono na afya ya uzazi katika mtaala wa masomo. Wasikize.
Young people do not have access to information. That is why it's really important for young people to have access to SRHR information and comprehensive sexuality education so that they can make better decisions, because you have problems like teenage pregnancies, unsafe abortions, rape, GBV, all which result from young people not having enough information to make good decisions and healthy decisions about themselves.
At the community level, things are changing and they're changing faster. Young people are maturing early. Young people are exposed to different information. So some of them are starting to engage, for example, in sex early. As much as we will continue saying that they need to wait until maybe the right time, depending on how that right time is defined, but we still have to be cognizant of the fact that these things are happening, and it is the responsibility of all of us to be able, as a community, to be able to allow them to access this information and services whenever they need them. The government also needs to rise up to the occasion. There is no need of passing laws and policies if we are not intent in implementing them.
Katika nchi mbalimbali kuna tafiti ambazo zinaonyesha kuwa mtu akipata jumbe mbalimbali ambazo zinaweza kumepusha na zile athari za seme kwa mfano ngono za mapema na vitu kama vile, unapata kuwa mtu anachelewa kujihusisha katika masuala ya ngono. Akichelewa basi pia anajiepusha na masuala ya nini, ya magonjwa ya zinaa na pia vile vile kupata mimba za mapema. Kwa hivyo manufaa yamejitokeza, ni swala la kuwa tumegubika tu, tukagubika swala zima la comprehensive sexuality education, tukasema kuwa ni la kufundisha watu jinsi ya kufanya ngono, pengine wengine wakasema style na vitu kama vile, lakini ningependa tu watu wachanganue na waone manufaa ambayo yanatokana na hii, na wakumbuke kuwa kuna swala la kuliweka kwa muktadha ama context ya Waafrika.
Kuna wale ambao wanasema kuwa sisi ni Waafrika na basi masuala yetu yanafaa yafanywe katika namna ya Kiafrika. Nakwambia Kichuna, tusiwe kama mbuni ama ostrich ambayo inaweza kuficha kichwa chake kwenye mchangarawe na kujaribu kukaa ni kama haielewi taswira ambayo iliyopo. Na kwa sasa nchi hii inakumbana na taswira hii ya kuwa hata wakati huu ambapo shule zimefungwa, wazazi wengi wanalalamikia kuwa kuna ile hali ama masuala ambayo yanahusu vijana kujihusisha na ngono ya mapema, na hii inaashiria kuwa kutakuwa na zile mimba za mapema. Pia kuna ile uavyaji mimba katika njia ambayo si halali, na masuala haya ni muhimu sana. Na pia wanapendekeza kuwa tuanze kueneza jumbe. Jumbe hizi zinafaa kuenezwa, kwani watu wakiwa na ujumbe wataweza pia kuwa na njia mwafaka ya kukabiliana na masuala haya. Ni mjadala ambao unaendelea na tunatarajia kuwa tutaangazia jinsi ambavyo itaendelea hapa mbele, tukitarajia kuwa serikali pia itaweza kutoa usemi wake.
Naam, asante sana Bridget.